Uhusiano wa benki isiyokuwa ya Kiislamu na wale wateja wao. Benki, muamala wote wa benki kuna misingi mitatu mikubwa. Msingi mkubwa wenyewe ni upi? Ni benki na walioweka pesa zao na wanaopewa pesa. Tumeelewana vizuri? Ni muasasa wa kibenki wenyewe na wanaoweka pesa zao kwa njia yote ile ya yani wanaikopesha benki. Kisha kuna wanaokuja kuchukua mkopo kwa benki. Mzunguko ni mitatu peke yake, mizunguko mitatu. Sizungumzi, mbona huwataji wale directors wa benki, wamiliki wa benki? Wamiliki wa benki hawahusiki na yanayoendelea. Nitakueleza wao ni kina nani na dauri yao ni gani katika benki. Kwa upande huu, benki isiyokuwa ya Kiislamu ni taasisi iliyojengwa kwa sababu ya kufanya biashara, yani kujifaidisha ama kufaidisha watu na kujifaidisha pia. Wanapokea pesa kwa watu, kwa matajiri na mainvestors na wale wenye fanyi biashara. Pesa hizo wakizipokea, wanatoa nafasi ya mikopo. Kila member ambaye ana ama kila client akija, bwana, mimi nataka kuendeleza biashara yako, nataka milioni 2. Haya, saini hapa, jaza hii, leta security yako ni gani, dhamana, kila kitu. Haya, nenda ukafanyie. Ukileta percentage yetu ni kadhaa, kwisha. Tayib. Sasa benki isiyokuwa Kiislamu wao ni muasasa wa kukopesha kutoka kwa watu kisha kukopesha watu. Tumefahamiana vizuri? Wanakopesha kutoka kwa watu, yani wanachukua pesa kwa wale wanaoweka pesa. Kwa hiyo wao wamechukua ni mikopo. Kwa nini kwa ni mikopo? Kwa sababu walioweka pesa zao wanasubiri faida. Kwa hiyo wao wenye pesa wamekopesha benki, yani wameipatia pesa benki, na benki imeahidi kwamba wale walioweka pesa zao watapewa faida. Kisha benki hizo pesa hawakai nazo, wanawapa wengine wanaokuja kutaka kufaidika na pesa hizo, na wao pia wakakuwekea faida. Kwa hiyo benki imechukua pesa ya watu kwa kuwaahidi kwamba watawaongezea faida kila mwaka ama kila mwezi kwa makubaliano. Kisha benki nayo pesa hiyo au pesa hizo wakaanza kufungua milango ya kukopesha watu, na hao wote waliokopeshwa nao wataambiwa wewe utakuwa utaregesha faida hii, utaregesha hivi. Ina maana sasa nimekopeshwa na mtu pesa, nimemkopesha mwingine, mimi nadaiwa na mwenye pesa nimpatie faida, na mimi namdai niliyempatia pesa client anipe faida. Kwa hiyo ni faida tu ndio inazunguka, deni kwa deni, mikopo ya deni, faida deni, zinazunguka hivyo. Mwenye nguvu ndio atakayefaidika zaidi. Tumeelewana mpaka hivyo? Sasa muamala huu ni haram, ni halal? Kwa ufupi nitakwambia kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Kila mkopo unaoleta faida ya kipesa, si faida ya thawabu, faida ya kipesa ni riba. Na riba tushaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Story imeisha. Laana Allahu akila riba, imeisha, maneno yamemalizika. Kwa hivyo, kwa kuwa msingi wa benki isiyokuwa ya Kiislamu ni kupewa na watu pesa kwa njia ya kutarajia faida, na wao wakawapa maclients wao kwa kutarajia faida, ni maana yake nikopeshe nitakupa faida, na mimi nitakukopesha unipe faida. Hiyo ndio mzunguko ya sampuli tatu peke yake.